Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Time nakumbuka niliwahi kufanya interview na wewe, ama kama sikufanya interview na wewe basi kuna sehemu ulizungumza kwenye moja ya interview kuhusiana na swala zima la wewe kufanya kazi na Diamond, na ukasema kwa asilimia fulani kazi ile imeshakamilika, tuisubiri, inatoka siku si nyingi. Watu wamekaa wamekaa wameona kimya, wakasema H Baba inakuwaje hapa kati? Eti mbona kaa anatudanganya sana, anatukuta si watoto. It's okay, ni watoto sawa, hatujakataa kwa upande huo, lakini kuna zile kauli zako zinatufanya mbona bro kama anatufanya anatutikisa fulani hivi, anatutikisa alafu anatuacha yani. Ile ngoma imeishia wapi mpaka sasa hivi?
Wimbo umekamilika 98%.
Bado 2%.
Bado mastering tu. Kwa hiyo kazi ishafanyika, mimi na Diamond Platnumz, na kwenye EP yangu hiyo ngoma itakuwepo, na ndio ngoma ambayo naitegemea na naitegemea sana, na ngoma nyingi nazitegemea mle ndani na nazitegemea sana, lakini hiyo ambayo niliwaambia watu, sababu wengi wanasema hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Hapana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Diamond ana roho hiyo ya kukunja wala kumkunjia mtu. Na kikubwa ni kwamba kafanya vizuri kwenye hiyo ngoma na mimi nimefanya vizuri, ngoma ni kali. Na kwenye hiyo EP kuna ngoma nimefanya mimi na Alikiba. Kiba
Ni EP ambayo ina wasanii wengi tukimtoa Harmonize peke yake.
Nyadundo hayumo.
Okay.
Hayumo kwa sababu hajakizi vigezo vya kukaa kwenye EP yangu.
Okay.
Hajakizi vigezo. EP yangu inahitaji waimbaji wakubwa wenye vigezo.
Kwamba ni vigezo gani ambavyo Harmonize yeye hana, ila kwenye EP yako ulioweka mule nani Alikiba pamoja na Diamond wanavyo?
Hawa ni wanamuziki, yule ni msanii. Kwa hiyo sitaki kudili mimi na msanii, mimi nadili na mwanamuziki na nadili na wanamuziki.
Okay.
Kwa hiyo sitaki sa kudili na mtu ambaye ni msanii tukachekesha chekesha tu kwenye wimbo. Mimi nataka nyimbo za kudumu. Ndio maana kwenye EP yangu kuna wanamuziki wakubwa. Unapozungumzia wanamuziki wenye uwezo mkubwa Tanzania, utamzungumzia Barnaba, si ndio?
Yep.
Sasa Barnaba tayari tumefanya naye goma tayari kwenye EP yangu, goma ni kali. Na unapozungumzia marapa wakali lazima umtaje Yankira, na Yankira yupo kwenye albamu yangu, na kuna ngoma tumefanya ambao ni kubwa sana. Ngoma moja tumefanya wasanii 7.
Okay.
Kuna H Baba, kuna Hadi Madi, kuna Madais, kuna Yankira, kuna Baraka Da Prince, Kara Jeremiah, kuna PNC. Yani wasanii wa Mwanza.
Umemrudisha mpaka PNC.
Yes, yani wasanii wa Mwanza.
Na ndo nilikuwa nataka niseme, mbona kama mmebebana wa Mwanza sana humo ndani?
Hiyo ni kwa sababu ya wasanii wa Mwanza.
Okay.
Nimetengeneza kitu ambacho hakijawahi kufanyika Mwanza, na ndio kwa mara ya kwanza wimbo huu unaenda kuleta umoja wa wasanii wa Mwanza. Na wimbo ni mkali na ni babu kubwa.
Okay.
Na kwenye EP kuna wasanii wengi sana, kuna Mabantu, kuna Mocco Genius, kuna I say list ni kubwa sana.
Okay. Tuishie hapo kwenye hiyo listi. Bana
Kuna Juma Jux, yani list ni kubwa, yani ni kwamba H Baba nimejipanga na EP yangu imebaki asilimia chache sana za kukamilika.
Ila umejipata tayari.
Tayari sasa magoma yote ninayo. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Magoma watu wameweka mezani.
Lakini Nyadundo hawezi kuwepo kwenye EP yangu na siwezi kukubali awepo kwenye EP yangu. Hilo ndo kubwa, siwezi kukubali.
Sawa sawa. Bana, kuna comment ambazo nilikuwa naziona kwenye Instagram account yako. Sidhani kama nawe ni mmoja kati ya watu ambao hawapitii comment sana, ila nataka tulizungumze hili hapa. Watu wanasema, jamani, mimi naomba nifikishe watu, sio mimi, ni watu. Watu wanasema H Baba sasa hivi kafungiwa vioo Wasafi. Kwa nini? Mimi nikauliza kwa nini? Oh, hatumuoni akienda akiwa karibu na Diamond. Hilo la kwanza. Ile kwenda kwenye mashughuli ambayo yanafanyika sana kwenye issue za Wasafi hahusiki. Ukitoa hapo hatumuoni hata kumpost Diamond ama kuonekana kwenye ka clip labda ka Diamond ambako baada ya kupokea watoto wake aonekane na nini, hayupo. H Baba sasa hivi kafungiwa vioo.
We.
H umefungiwa vioo ndugu yangu
H Baba kafungiwa vioo.
na Wasafi, hasa Diamond kwa ujumla.
Kafungiwa vioo. Diamond ana hiyo roho, hata tabia hiyo hana. Yes, Diamond hawezi kufanya hivyo kwa sababu umenioja hapa tukiwa
Tuko Mbezi sala sala.
tupo Dar es Salaam.
Tuko Dar es Salaam, okay.
Sawa, ndio Mbezi yenyewe.
Okay. Yes.
Lakini Diamond mimi kanitoa Mwanza ndo inasababisha nirudi Dar tena. Sasa ananifungiaje vioo? Na kikubwa zaidi ni kwamba unajua kuna vitu vingine huwa mimi sipendi kuzungumza sana kuhusiana na maisha yangu. Kwa mfano, wewe umenikuta sehemu nipo kwenye shughuli binafsi. Shughuli binafsi ambazo zinahusu familia yangu.
Okay.
Kwa mimi ni vitu ambavyo sipendi kuviweka wazi kwa sababu hao ni maisha yangu binafsi. Lakini mtu asije kufikiria kwamba eti kuna watu wana roho mbaya eti kwamba wanaweza kumfungia vioo H Baba, hawezi. Mimi na WCB ni damdam. Sema mimi ni mtu wa kusafiri sana. Ndio tatizo, mimi ni mtu wa safari sana. Kwa hiyo saa zingine shughuli zinafanyika mimi nakuwa sipo.
Okay.
Lakini hiyo haipo, na hayo ni maneno, na maneno huwa hayakawii kwa watu, na huwezi kufunga mdomo wa mtu asizungumze, kwa sababu kama ni hivyo basi sasa mimi Wasafi Bet nafanya nini? Singekuwa nimefukuzwa.
Okay.
Sasa mbona nipo Wasafi Bet na nafanya shughuli zangu vizuri, lakini kuna shughuli ambazo zinahusu watangazaji na timu yao wao, mimi labda sipo. Sasa kama sipo jamani, kwa hiyo kila shughuli ya Wasafi mimi niwepo.
Lakini kuna baadhi ya watu wako sana, example Baba Levo.
Yaani
Baba Levo kila shughuli ya Wasafi yeye yuko nyuma. Yaani hata kama ni yeye ni mtangazaji wa pale lakini yuko nyuma yani.
anitafutie clip ya Baba Levo basi akiwa na Diamond na watoto wake ya juzi kama ipo.
Hii ya juzi sijamuona.
Haya basi nitafutie clip yuko kwenye shughuli ambayo imefanyika juzi.
Juzi juzi hapa. Nakumbuka nilimuona kwenye issue gani? Si ilikuwa ni issue ya Manara ile kitu kama hicho Baba Levo alikuwa.
Sasa unazungumzia mambo hata Ramadhani bado. Ndio maana nikakwambia hivi, sio kila shughuli. Shughuli zingine zinahusu familia, hazihusu watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia na sisi tuna shughuli zetu binafsi na tuna mambo yetu binafsi, lakini mimi huwezi kuniambia kitu kuhusu WCB, ni ngumu sana.
Okay.
Yaani ngumu sana kwa sababu mimi nishakuwa mwanafamilia na pia naheshimu na nawaheshimu WCB kwa sababu wamebadilisha maisha yangu. Wamebadilisha maisha yangu kwa 99%. Kwa hiyo nawaheshimu na nitaendelea kuwaheshimu. Kwa sababu roho ninajua mimi, lakini nje ya pazia huwezi kujua kitu chochote, lakini kwenye roho na moyo nafahamu mimi. Namheshimu sana Diamond na naheshimu kile ambacho yeye anachokifanya juu yangu mimi, kwa sababu hata majuzi hapa watu wanasema sijui hatujamuona. Haya juzi mimi hela sikukuu nimeenda kuchukua Idi.
Ya sikukuu. Bei gani hiyo ilikuwa?
Nimepewa milioni 2, lakini mimi nilikuwa nataka 100,000 tu, kwa hiyo nikarudisha milioni 1,900,000.
Ukairudisha. Ukamrudishia Diamond.
Mimi sikukuu ya Idi siri zaidi ya 100,000 siku mbili.
Ilikuwaje sasa ukarudisha hiyo pesa?
Don Fumbwe aliniletea hela sababu Diamond alitoa hela kwa watu wote.
Okay.
Kuna watu wamechukua milioni 7, milioni 5, milioni 10, milioni 2, milioni 1, wote wa timu yake.
Kwa wale wafanyakazi sasa wote wa Wasafi. Okay.
Kwa sababu ni zaidi kama milioni 700 hivi imeteketea sababu ya sikukuu.
Okay.
Kwa mimi nimeenda pale fungu langu nilopewa milioni 2.
Okay.
Nikamwambia Don Fumbwe hapana, mimi lengo langu ni nataka 100,000 tu. Hii mimi Msukuma sijazoea, huu ni unafiki, mimi sitaki hii kitu, mimi nitaonekana mnafiki kabisa. Naomba urudishe hii fedha. Kwa hiyo nikachukua milioni 1,900,000 nikampa Don Fumbwe amrudishie Diamond. Mimi nimechukua 100,000 tu.
Na una uhakika Doni alirudisha?
Nimerudisha hela.
Una uhakika Doni mwenyewe?
Alirudisha, alirudisha. Sababu hasa Don Fumbwe alipiga hadi milioni 10.
Neno la Diamond baada ya wewe kuirudisha hiyo pesa ambayo ulipewa, ulikabidhiwa kwa ajili ya sikukuu.
Kwanza aliponipigia simu akacheka sana. Akasema sije kuona Msukuma ambaye ni mwaminifu kama wewe. Yaani unarudishaje hela wakati mimi nimetoa hela? Nikamwambia hapana, mimi lengo langu ilikuwa ni 100,000.
Okay.
True story. Yaani sio kwamba naongea kwa sababu ya kujiongelesha, ni true story. Hata ukiingia kwa page yangu nilipost. Nilirudisha milioni 1,900,000.
Okay.
Nimepewa milioni 2. Mimi 100,000 inanitosha sababu mimi niko single. Ana mbele nahangaika nini?
Una.
Sinywi pombe, sivuti sigara.
Ila watoto nguo za sikukuu labda.
Watoto mimi na budget ambayo ipo sababu ya watoto.
Okay.
Yes, lakini hela ya ofisi Diamond anasema kila mtu aliyoko hapa lazima apate fedha. Nikasema 100,000 mimi inanitosha. Na kweli 100,000 imenitosha kwenye sikukuu na ilibakia change 20,000.
Itakiwa irudishe lakini.
Si niliomba laki tu kwenye budget.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo 100,000 inanitosha, kwa nimetumia 80,000. 20,000 ndio iliyobakia, nimeweka vocha basi mambo mengine yanaendelea. Milioni 1,900,000 nimerudisha. Kwa hiyo yeye kashangaa sababu hakuna mtu aliyewahi kumrudishia fedha ambayo katoa. Kwa hiyo ni kila mtu na imani yake. Mimi niko hivyo.
Sawa. Bana.